Yaani ninavyokuambia afande, huyo Sele yuko nyumbani sasa hivi. Njooni kama mko njiani mnakuja nyie njooni. Hawezi kutoroka. Kwanza nyumbani kwake napafahamu. Mpaka kwake, mpaka mlangoni kwake mimi napafahamu. Mimi nitakupoza afande, njooni. Mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi mtoto wa mjini na hawezi kunifanya chochote yule. Mimi wa kunipiga Sele, wa kunipiga mimi Sele nianguke chini pala niache, yani nimezimia. Nimepoteza fahamu na yani nakuja kushtuka niko peke yangu afande. Leo nachokwambia afande, naomba hebu njooni kama mko njiani, njooni, njooni. Mimi nitawapoza chochote kila afande, nitawapa. Mimi hela ninayo. Haya sawa, hamna shida. Haya sawa, asante. Nashukuru. Huyu ng'ombe.
Ah, jamani hapana. Sele. Yaani mimi sikujua kama wewe Sele bado una uswahili kiasi hicho jamani. Wewe tulikubaliana unakuja kunipokea vizuri stendi pale, mimi nina mizigo na watoto kama hivi. Ukaniacha pale mimi nihangaike na watoto kutoka nginja nginja kwa mpaka huku, si ndio? Yaani Sele jamani, uswahili uachi tu jamani. Na una pikipiki ile pale, kwa nini usije kunipakia mimi kwenye pikipiki pamoja na watoto? Awe.
Hiyo pikipiki hiyo sio ya kwangu. Mwenyewe ni dalali tu. Hiyo imeletwa hapa, hiyo ni iuze. Pili mbovu, haina mafuta wala haitembei. Mimi ningewafuataje huko?
He. Wesele. Nilivyoondoka hapa nimekuacha na Muna tu. Haya, zile daki blue nyingine za nani?
Wanangu hao.
Ah! Hey, ha. Awe. Kunjani man. Sele. Hivi mwenzetu una kizazi au una shimo mwenzetu una kazi ya kuchomoa tu na kuleta duniani? Watoto wote wale wa kwako? Ha. Sasa nisikilize baba nikwambie. Mimi tena ndo nishakuja hivyo na timu yangu ile pale na sasa kuona digidigi wa mtu mwingine. Kila mtu anyanyue kipaka chake akalelee kwake.
We baba paka, ongea na mkeo vizuri.
We mama Kibindu, naona umekuwa moto sana. Utarudi wa baridi sasa hivi na ukome kumwita mdogo wangu kinyao. Na eti awe kuchani wana. Unamwambia nani? Allah.
Awe, kunjani man. Yaani leo amwambulii hata nusu andazi. Yes, mnajifanya wajeuri nyinyi. Mnajifanya mnajua kujibujibu, mnajifanya mmeanza kuliona jua kabla ya kwetu sisi watu wazima. Sasa mimi ndo najua kupambana na vidigidigi kama nyinyi. Takula kwa macho.
Mke wangu, ninyoshe bwana. Watu ninyoshe. Walinishinda mimi.
Mimi ndo najua kudili na vitu kama hivi ambavyo vinajifanya havielewi. Bado amli, yani mtakonda, mtakuwa kama skeleton mpaka wazazi wenu waje kuwachukua. Haswa huyu. Huyu ndo anajifanya na mdomo sana huyu. Angalia mdomo ulivyomkauka. Kaftari ya magimbi.
Tatizo lako unaongea sana kama mtoto aliochelewa kutembea.
Muone kichwa kibaya.
Yaani sasa hivi hamli, mchana hamli, usiku hamli, mpaka nihakikishe vishingo vimesimama hivi. Alafu ndo mama zenu wanakuja kuchukua mizoga yao peleka kwao.
We mama Kibindu, hujanijua vizuri, chai itakutokea puani. Muulize bwana wako.
Hapo kama ulivyo. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani kabisa uone hata aibu unataka kukimbia. Kahaba mkubwa, chula maji, mwanamke uliokosa hata haya. Hivi ulifikiri unaweza kunikimbia kirahisi rahisi? Siku zote nilikwambia huwezi kukikimbia kivuli chako. Nilijua tu utazunguka, lakini mwisho wa siku tutakutana tu. Alafu kuhusu wewe, mimi nilisha kusahau muda mrefu sana. Sina shida na wewe, ila nachokihitaji nikijua kutoka kwako kwamba yuko wapi mwanangu, damu yangu.
Awe, kunjani man. Hey, damu ipi? Eh? Yaani damu ipi? Yaani damu yako wewe mimi ndo niwe nayo? Toka lini? Na kwanza wewe ungekuwa huna damu ungesimama hapo wewe. Au damu gani unayozungumzia labda mimi sijakuelewa vizuri.
Usinijibu kama unamjibu mwanamke mwenzio. Hivi unanichukuliaje? Unakichukuliaje hichi kichwa? Eh? Unanichukulia mimi mpumbavu eh? Narudia tena kunguru. Tuelewane vizuri kabisa, sawa? Yuko wapi mwanangu? Nije nimchukue mwanangu, kama yupo kwako niende naye kwangu, au kama labda kuna sehemu umempeleka niambie ili nijue. Sihitaji malumbano ya kipumbavu.
Hivi baba, kwa mfano likipigwa parapanda hapa, watoke watu wenye damu zao, wenye watoto wao ambao hajachakachuliwa hata kidogo, na wewe unakimbia unatoka. Eh? Mtoto umemtelekeza toka yuko tumboni mpaka sasa hivi yuko vile. Leo hii umeleta ngomba zako umesimama, nataka damu yangu. Wewe una damu wewe? Damu huu, damu hichi, damu wea au damu ipi hiyo unayozungumzia nipate kuijua?
Sema.
Eh, ninavyoongea unisikie au? Una damu na
Wewe nitakuzibua zibua sasa hivi, unajua vizuri. Kunguru, sihitaji nikuharibie maisha yako.
Awe, kunjani man. Hey, we zombi. Haujui. Yaani kumbe wewe hujanijua. Hujanijuaga vizuri mimi. Hujanijuaga. Mtoto gani unamzungumzia yeye? Mtoto gani unamtaka yeye? Eh? Hivi mtoto umtelekeze tokea yuko tumboni, leo hii ndio uje baba mshipa wa shingo kusimame eti oh, nataka mtoto wangu. Una mtoto wewe? Baba nisikize nikwambie, mtoto nishabambikia mtu mwingine ambaye anahudumia mtoto, sio wewe. Samahani, usinicheshabalishe wenyewe umesuka. Hivi unaona? Unaona? Samahani, unaniona? Sina kucha. Kucha za kukuna mijitu ambayo inatelekeza watoto hawajui kuhudumia, sina. Samahani sana. Kama unataka mtoto chukua.
Umeshasahau zile huduma ndogo ndogo ambazo nilikuwa nazitoa. Leo umejisahaulisha kabisa, umeshampata huyo mpumbavu. Yaani shamba nimelima mwenyewe. Yeye anakuja tu kuweka mbegu, alafu mwisho siku namthamini yeye.
Huduma wichi? Eh? Huduma gani nianze kufungua faili hapa, nianze kuangalia huduma ulipoanzia kuhudumia mpaka ilipofikia yule mtoto? Ipi? Ipi huduma gani? Usijishaulishe baba, sawa? Usijisaulishe kabisa, huna mtoto. Wewe kaa ukijua tu huna mbegu, hujaacha mbegu kwangu, samahani niache. We vipi wewe? Wewe unafikiri pale nilipokuwa nataka kukimbia fikira kuogopa? Sikuogopi, niliepusha tu mishali ya kuongea na mjitu kama nyie.
Oh.
Eh.
Sasa nisikilize bwana. Namuhitaji mwanangu. Niambie mwanangu yuko wapi, nitakuja nitamfuata au utamleta kwangu. Hivyo.
Hili vipi? Wewe una mtoto wewe? Hii? Pie.
Mrembo wangu huyo. Ah, sura yani sura mamangu kabisa. Ah, mwanangu we. Ah, mwanangu nakupenda. Mwanangu wa pekee. Yaani kuna wewe, Bindo na Kibindo. Watoto wangu wa pekee kabisa. Ila hawa, unaona hawa? Hawa achana nao. Hao sio watoto wangu, kwanza hawana adabu. Hao mheshimu baba yao, wananisumbua, wananipasua kichwa. Waone sura zao ambazo zimewanyauka kama papai. Washenzi kwa, ila wewe mwanangu, ai, wewe mwanangu wa pekee. Eh? Tena sasa hivi nikupeleke saluni, uende nani eti ukanywe tena ukasuke. Ukishasuka hapo utapendeza mwanangu. Haya masikio kama yangu kabisa yani. Si unaona? Eh? Mwanangu kabisa yani mwanangu wa pekee, wala sijasingiziwa kabisa. Ila hawa na wasiwasi nao hawa. Watoto gani ambao wasikii? Hawamsikii hata babao. Unaona? Achana nao kabisa. Sawa mwanangu? Achana nao. Mimi ndo babako mwenyewe. Na mimi ndo babako naye kupenda. Na ninawapenda wewe Bindo na Kibindo, nawapenda wote. Ila kasoro hawa. Kitoa Muna, si ni na Gumsani, hao sio watoto wangu. Hata siwapendi. Sasa mimi nawapenda hao, hata siwapendi.
We baba bure sana. Sasa kwa uzuri gani alio nao wewe? Ao umechina pye.
Ah, nimeletwa chuma kingine hiki sasa.
Ah, Sele nimechakaa. Raundi mimi nachakaa.
Alafu wewe kichwa kibaya, tutakunyoosha. Ndonga lile.
Nyie. Hey. Ah, watoto wananichakaza ise.
Away. Kunjani man. Haya, nisemeshe.
We mdada, nitie Sele. Mwambie anaitwa na Kichuna, mwanamke asiyeishiwa utamu.
Hebu rudia tena.
Nitie Sele. Mwambie anaitwa na Kichuna, mwanamke asiyeishiwa utamu.
We dada, nahisi utakuwa umepotea njia. Na nahisi ulivyotoka kwa nyumbani hukupiga mswaki. Laiti ungekuwa umepiga mswaki, usingekuwa umetoka mwanamke mzima nginja nginja kutoka kwako kuja kwenye majumba ya watu asubuhi kuanza kuulizia wanaume za watu. Haya wewe Sele wa nini? Unamdai? Sinaongea na wewe bibi. Maana umekuja hueleweki, umekuja asubuhi asubuhi ngongongo na mtaka Sele. Sele wewe wa nini? Mwanamke huna haya wewe. Muone kilemba chake kabi wa mkoloni. Awe. Kunjani man. Nahisi wewe dada hunijui. Unanisikiaga tu. Sasa wewe kama ndo kichuna mtamu, mimi ndo kunguru mtamu. Nimetawala mjengoni. Haya unataka nini? Na huyu Sele nakwambiaje nitahakikisha wanawake zake wote nawapunguza. Wa kwanza ndo wewe. Ukitoka hapo tutakuhadisia wenzako bwana kilichotokea kwa Sele ni hiki na hiki na hiki. Unataka nini? Kwanza mimi nashangaa. Unene wote huo uliokopo nao, wewe unaweza kufanya mapenzi kweli wewe? Mimi ninachojuaga mimi mijana mke minene ni mizito, haiwezi kufanya chochote. Ni bora hata mimi hapa mwembamba, ukinipeleka kwenye show aka na butua, sina baya. Haya wewe unafanyaje? Kwanza wewe ni Mchaga, wenzako Wachaga waga wanakujaga mjini kutafuta hela kwenda kujenga magorofa nyumbani kwao. Haya wewe dada wewe kuja kutafuta mapenzi. Wachaga na mapenzi wapi na wapi? Ndio kwanza naona leo kwako wapi na wapi Wachaga na mapenzi? Muone kwanza. Kwa hiyo mwenyewe ukajikogesha, ukajivalisha vilaba vyako na kigauni chako kifupi kuja kumtega Sele. Na mtaka Sele. Haya ndo nipo mimi hapa kunguru. Unataka nini? Muone lilivyomshuka sura lake lile kama wimbi la uji lilotekezwa jikoni. Haya sepa. Sepa. Awe. Kunjani man. Eti namtaka Sele, mimi ndo kichuna mtamu. Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu. Mwanamke una haya wewe. Ovyo.
Wow, dokta.
Niambie.
Habari?
Salama vipi?
Safi za siku.
Salama.
Da, Bwana Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Maana yake nilikuwa nina shida sana na wewe. Eh? Yaani hii tembea tembea yangu hii, nilikuwa sema jamani huyu dokta nitampata wapi? Nilikuwa naomba ishwi moja unisaidie. Mimi yule demu wangu yule mwanafunzi ana ujauzito. Sasa nilikuwa naomba ile moja. Yaani ile mimba yani atolewe. Na yeye alikuja kuniambia kwamba inahitajika 50,000. Sasa mimi sasa hivi changamoto kidogo mbili tatu siko vizuri. Kwa hiyo nikataka tuongee kimtani mtani sasa, yani unipunguzie kidogo.
Ni kweli yule binti alikuja hospitalini kwetu, lakini tulimkatalia kwa sababu siku hizi hatufanyi hizo kazi. Hatuwezi kuharibu jina ya hospitali yetu kwa kweli.
Yaani dokta usijali. Yaani katika madalali wa hii sehemu hii, mimi namba moja. Yaani mimi namiliki vitu vingi dokta. Dokta mimi nina pesa. Unajua mimi nina pesa? Namiliki majumba, namiliki viwanja, namiliki mashamba. Yaani kwa mfano yani ukinikubalia hapa hautapata tabu. Yaani huwezi ukapata shida kabisa. We ni mrembo. Ah, dokta we ni mrembo. Yaani katika yani warembo Afrikasti, dokta wewe. Yaani sijawahi kufikiria kukutana na mrembo kama wewe. Yaani unaita. Yaani hata kama nikitembea na wewe, ah bwana Sele najisi nina mtu. Yaani navimba. Sio tena kuvimba, kwa usijali.
Yaani wewe tu jukumu lako kuniambia bwana, oya mzee Sele, usijali tuko pamoja. Acha mimi nafungua. Mimi na pesa. Dokta, mimi na pesa bwana. Eti kadisoja. Eti nikapeleke wapi ka? Kafupi ka kufuri. Kakitembea kama kanarudi. Kakitembea kama vile kalemavu. Na kapavoko kanakataa. Mtu mwenye kwanza tako hana. Hana tofauti na nyoka. Hasa mtembe na mtu ambaye anafana nyoka mimi. Mtu tako hana, hana tofauti gani na nyoka? Afa ananikataa. Ila Sele nimechakaa. Angeingia 18. Sijui viwanja gani angepata huyu mbwa. Angechakaa.
Basi tukiwa wazembe, tutaziba ufa, itakuwa gharama kujenga ukuta.
Ni kweli kaka, hapa vita ni vita mula, afe kipa afe beki, ushindi lazima.
Tatizo lake mshua ana akili fupi kama njia ya kuelekea chooni. Anakifuatisha tu kile kiutumbo chake.
Jamani, nishapata wazo.
Wazo gani?
Wazo gani?